Unazungumziaje? Walidondosha alama Simba kule katika uwanja wa Tanzania kwa raha, Yanga wakatamba tamba kidogo hapo kilele, lakini leo hii nao wamedondosha mbili, lakini kesho Simba naye anacheza. Ni kama ligi imechangamka.
Tuna mbio za ubingwa tamu sana.
Eh?
Tuna mbio za ubingwa tamu sana na tunaweza kwenda hivi mpaka mechi ya mwisho wa ligi. So mechi ya leo ni aina ya mechi ambayo Simba wanategemea Yanga anaweza kuangusha alama na kweli kaangusha. Si ndio? Mechi ile ya Fountain ilikuwa mechi haitegemewi.
Haitabiriki.
Kwa hiyo ilikuwa ni kama surprise. Kwa hiyo tutegemee kwamba kwenye msimu huu kutakuwa na surprise, lakini kuna zile aina ya mechi ambazo unategemea yoyote kati ya Yanga na Simba angushe alama, anaweza kuangusha kama hivi ambavyo ameangusha leo Yanga. Kwa hiyo hivyo kesho tunategemea kama Simba ata bounce back, atamfunga Tanzania Prisons, atarejea kileleni, kila kitu kitakuwa kama kilivyokuwa, si ndio, kabla ya mechi ya Fountain. Yeah.
Pengine kesho kocha Fadlu anatakiwa aingie na mbinu gani kwa kabili Tanzania Prisons?
Mbinu ya Simba ni ya Fadlu ni ile ile ambayo tumezoea namna ambavyo wanacheza huu msimu mzima. Unajua hata kwa mfano watu wanaweza kulaumu mechi ya Fountain. Fountain ambacho kikupatikana ni pointi 3 tu. Lakini kwa maana ya performance ilikuwa pale. Wewe hujamuona Mukwala na nani wale golini hamna kipa, wanagongana wenyewe. Kwa hiyo sometimes tu vitu haviendi vile ambavyo mmepanga viende. Kwenye maisha hiyo ipo. Si ndio? Yeah, kwa hiyo Simba atakuwa wale wale ambao tumewazoea msimu huu na nategemea kwamba watawafunga Tanzania Prisons.
Shukrani sana.
Karibuni.